We, nakwambia mambo imechemka. Mambo imechemka guys, all over. Betty had three kids. Kwa nini mtoto mmoja anafichwa? You know guys, kila mtu na life yake na kila mtu ni vyenye anataka kuweka maisha yake. Yes, Betty had three kids, okay? Mnakumbuka Betty Bayo waliachana na Pastor Kanyari, na wakiachana na Pastor Kanyari alikuwa na watoto wawili. Okay? Hao watoto wawili wenye alitoka nao kwa Pastor Kanyari, ye mwenyewe ndio alibaki kukaa na wale watoto. And after sasa kuachana na Pastor Kanyari na ruracio ikarudishwa, ndio akapatana na huyu mwanaume mwenye anaitwa Tash, okay? Na Tash wakapendana, wakapendana sana, okay? To such that Tash akaenda kwa kina Betty Bayo na akapeleka mahali, yani na akamuoa in Kikuyu culture, watu wangu, yani akamuoa akapeleka mahali, akapeleka buzi, okay? Akapelekea wazazi wa Betty Bayo, okay? Mbuzi na ng'ombe zote, okay? Na sasa kutoka hapo ndio Betty Bayo akaitwa mke wa Tash, akaacha kuitwa mke wa Pastor Kanyari. Just know that Pastor Kanyari pia yeye alikuwa amepeleka ruracio kwa kina Betty, but Betty venye roho yake ilitoka kwa Kanyari, alisema kuwa hata hiyo ruracio irudishwe. Okay, hiyo ni Ukikuyu. Kama hamjui mambo ya Ukikuyu, sasa hiyo ndio Ukikuyu. Kama ruracio ilikuwa imeletwa kwenu na ufeel like ule mtu umeachana kabisa na hutawahi rudiana na yeye, na kwa roho yako hamtaki, na this especially kwa wale watu wenye huwa wana claim sana, unasikia mtu ana claim, hey, huyo ni wangu, hata nimempelekea mahali and whatever, that pride. Na wewe kama ni mwanamke mwenye uko na pride zako, unasemanga acha hiyo mahari irudishwe kwao, we don't need it, okay? So Betty Bayo na familia yake walikuwa, they were well up, walikuwa vizuri, walikuwa na pesa. Wakasema you know what, instead ya huyu mwanaume ashinde akusumbua msichana wetu, acha hiyo ruracio turudishe. So wakarudisha, wakampatia Pastor Kanyari mali yake. And after there sasa Betty Bayo akaachwa kuitwa Wakanyari, akakuwa sasa ni Betty Bayo until time yenye walipatana na Tash. Tash akamuoa kulingana na desturi ya Ukikuyu. That's when Betty Bayo sasa akaanza kuitwa Betty Bayo wa nani? Wa Tash. Okay? So mtoto wa tatu, watu wanajaribu kuulizia huyu mtoto wa tatu anafichwa ni nani? Okay? Just know that Tash, Betty Bayo alisema kuwa wakipatana na Tash, yeye alikuwa ametoka kwa Kanyari na stress zake za kwa Kanyari, na Tash naye alikuwa on his side na stress za kwake. So wakipatana, walipatana watu wawili wenye walikuwa so heartbroken. Okay? Na walipendana one year. Walikuwa wanaongea tu kwa mtandao for one year. Ile time yenye walipatana ndio Tash akapropose kwa Betty na akamuoa. So mtoto wa tatu anatoka side ya Tash. Tash alikuwa na mtoto na mtu mwingine. So Betty Bayo akisema kuwa ako na watoto watatu hakuwa anakosea, kwa sasa washakuwa kitu mmoja na Tash. Watoto wa Tash na watoto wake wote ni watoto wa, wamekuwa sasa watoto wao wote. Ndio maana akasema kuwa ako na watoto watatu. So nyinyi mnashinda hapo shida wao kradio, sijui wao wanajua sana. You know guys, sometimes it's good to do your research. Mnafanya research zenu vizuri vizuri tena sana. Ukikuja kupayuka kwa mtandao unakuwa ushajua what is really happening or what happened in the ground. Kuna ule mtoto wa Tash. Na guys, there is this photo ya Tash na Betty Bayo na huyo mtoto, okay, in America. So watu wanasema ye Betty Bayo alitoka Kenya akaenda America akaenda akazaa. That's not true. That's not true. Betty Bayo hakuenda America akazaa. Actually Betty Bayo na Tash hawajaweza kupata mtoto. And guys, nilikuwa tu najiuliza maswali mingi, why didn't Betty Bayo hakumzalia Tash? Kukaa na yeye hiyo miaka yote, mbona hakumzalia? And guys, achani niwaambie, for me I think maybe hii ugonjwa ya Betty Bayo ni kama ilikuwa imeanza kitambo. Ukiangalia vizuri, cause I don't think kuna mtu amekupenda, amekutolea mahari, mmekaa na yeye, the guy is strong, he's handsome, mbona hakumzalia mtoto? So I think Betty alikuwa na shida, mwili yake ilikuwa na shida, and that's why hakutaka kuzaa mtoto. Maybe aliona akizaa maybe mwili yake itakuwa Itakuwa baya zaidi. And guys, acheni niwaambie, kuna wanawake wenye wao huamua, kuna wanawake wenye si wa kushinda hapo. Watu wanauliza ati oh, mbona Betty alimwacha na Pastor Kanyari alikuwa na pesa mingi? Betty Bayo amesema kuwa alikuwa pale, lakini yani that man anasema he's a humanizer, yani alikuwa na wanawake wengi. He never cared. He was very rude, very very rude to Betty Bayo. Hiyo ni Betty Bayo kwa interview. Alisema this man was very rude. Yani hakumuona kama kitu. Alikuwa anamuuliza we unaweza fanya nini isipokuwa tu ni kuiba, what else can you do? Betty Bayo akimwambia ataenda, alikuwa anamuuliza unaweza enda wapi? Actually hata alikuwa anamwambia mamake Betty Bayo ati acha tu aende, ataenda tu na atarudi. That's what she have been doing.
Sasa watu wangu, sikizeni hapa. I'm very sorry. Yani nilipigiwa simu, I had to talk with my husband. So mimi hata sijui kabisa nilikuwa nimeachia wapi, but what I remember, tulikuwa tunaongelelea watoto watatu wa Betty Bayo. Nikawambia kuwa Betty Bayo, yes, alikuwa na watoto watatu, but watoto wawili ni wake kuzaa na Pastor Kanyari. Mtoto wake mmoja ni mtoto mwenye alikuwa naita wake cause she is married to Tash, na Tash alikuwa na mtoto huko na mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna venye angewaambia ako na watoto wawili isipo kuhesabu watoto wa mtoto wa mtoto wa Tash, lazima angemhesabu. Guys, unajua huwezi kaa tu unasema ati niko na watoto wangapi and you are married to that person, okay? Yeye akisema ako na mtoto mmoja na uko pale huwezi furahia. So that's why Betty Bayo alisema yuko na watoto watatu, na venye aliulizwa about the last born alisema ni Dani, okay? Alisema Dani ndio last born. Na venye alikuwa anaenda kuulizwa sana akasema acheni tuache hiyo cause my life I don't put it in a lot in the social media platforms. Mimi yeye alitaka tu kukua na that private life. Akasema nyi bloggers si mshaongea, si mmesema tayari niko na mtoto, nilienda huko na nikazaa, ati nikitoka kwa Pastor Kanyari nilitoka na mimba. Acheni tu ikae hivyo venye mnasema cause akasema if I stay here to explain to you I'll take like 2 hours na bado hakuna kitu yenye mta nini mtakubali, cause kwa akili yenu mmejijazia tayari kuwa mimi nishazaa mtoto na nilikuwa na mimba nikiwa kwa Pastor Kanyari. And guys, watu wengi hiyo kitu ilikuwa very confusing cause unajua Pastor Kanyari alishikwa na scandal ya 310 na hapo Betty Bayo akafeel like no, this is too much, akasema acha ajitoe. So watu wengi hawakuelewa kuwa chini ya maji Betty alikuwa na go through a lot. So ile scandal venye ilitoka ilikuwa ni ile kitu yenye unasemanga, yani kitu tu ifanyike ikutoe pale na usiwahi fikiria kurudi. So ile 310 ndio ilikuwa hiyo kitu ilimfanya Betty sasa atoke kabisa. So aka include yale mambo yenye alikuwa ana go through na haya sasa yenye amepata yote venye aliweka pamoja, akaona no, I can't, I have to go. Lakini sasa watu wakasema kuwa venye walimuona Betty Bayo na mtoto, wakasema kuwa Betty Bayo alikuwa na mimba akitoka kwa Kanyari, akaenda akazaa chini ya maji, alafu sasa anakuja kuonyeshana. Yeah, so that is it.